Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona, niko vizuri kabisa.
Uko fresh kabisa? Mambo yanaenda?
Nazidi kwa gharama zaidi kwenye ndevu.
Ha?
Ndevu zangu zinazidi kuongezeka gharama
Yaani nini kinafanya ziongezeke gharama?
kwa sababu ya ubora. Unajua mwenyewe kwanza nina pesa najiweza.
Ah, Uchebe.
Yes.
Ha?
Yes, hiyo haina upinzani.
Hatujaona hata mradi mmoja. Tunaona kina Mo na pesa, tunaona kina Mo Energy, Mo nini? Mbona hatujaona Uchebe nini? Au na Uchebe restaurant?
Nina Uchebe Pub, nina Uchebe Energy.
Uchebe nini?
Yes.
Ha?
Yeah. Wewe hujaiona tu.
Sijakutana nayo.
Yes, lakini nitakukaribisha siku moja uweze kuonja ladha ya Uchebe Energy. Umenielewa?
Inatengenezwa wapi hiyo?
Inatengenezwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kweli?
Yeah.
Ah, bwana Uchebe bwana.
Suni, suni, suni.
Baadaye bwana Uchebe.
Mimi sikuadai. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie jambo moja. Kwanza ninajidai kutokana na hivyo vitu ambavyo nipo navyo, lakini pia ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu yeyote. Umenielewa?
Klabu yoyote.
Klabu yeyote except Yanga tu.
Barcelona haifui dafu.
Sasa Barcelona ni nani kwenye ndevu zangu?
Hebu tuachane na ndevu bwana Uchebe, maana watatushangaa hapa. Ukisema ndevu zina thamani kuliko klabu yoyote tofauti na Yanga, watatushangaa. Bwana, weekend iliyopita tarehe 22 ya Jumamosi na 23 ya Jumapili kulikuwa na mechi kubwa barani Afrika ambazo ni mechi za klabu bingwa. Mechi yako ya kwanza katika uwanja wa New Amani pale Zanzibar, mkawini bwana goli 1-0, alafu asiyekubalika akakubalika. Kwanza wewe kama Uchebe, kwa sababu tulikuwa tujaongea toka mechi imepita, nataka nisikie sasa unamzungumziaje Dube kwenye ubora wake uliokuja ghafla kwenye kombe kubwa barani Afrika?
Yes, mimi ni Dube, nishawaambia. Dube ni bonge moja ya striker kwenye ligi yetu. Kwa sasa hivi ukimtoa Clement Mzize, hakuna striker mwingine kama Prince Dube Mpumelelo. Ukimtoa Clement Mzize, hakuna striker mwingine kama Prince Dube Mpumelelo.
Kwenye ligi ama kwenye kikosi cha Yanga?
Mtoto wa mfalme kwenye ligi
Kwamba Dube anamzidi Soa?
Tanzania hii, ukimwondoa Clement Mzize, hakuna mwingine anayemfikia Prince Dube Mpumelelo.
Ah, kaka ana goli ngapi kwenye ligi?
Usiangalia na goli ngapi, umenielewa?
Kwani ubora unaanzia wapi?
Ngoja kukosa kwa magoli, ngoja kwanza. Leo hii tunavyozungumza, mtu ambaye amekuwa tishio kwenye lango la golikipa, tunazungumza Erling Haaland. Uongo kweli? Sasa hivi ndio ameshika hatamu ya ufungaji na striker ambaye anatisha, umenielewa? Lakini nafasi ngapi huwa anazikosa Erling Haaland? Nafasi ngapi anazikosa? Kwa kitu cha kwanza kinachotakiwa kutazamwa kwamba ni namna gani anavyokuwepo kwenye timu, mchango wake unaonekana. Prince Dube Mpumelelo watu wanaangalia kwenye finishing tu, lakini Prince Dube Mpumelelo anavyokuwepo kwenye timu anafanya timu iweze kuongeza fighting spirit na timu pinzani kufanya makosa, aidha yeye akasababisha mpinzani afanye makosa na Yanga tukapata kuadhibu. Asipofunga yeye anaweza akafunga Jobu, akafunga Baka, akafunga nani Israel Mwenda, akafunga nani Azizi nani Azizi Andambwile, akafunga Pedo Zizo, Pacome Zouzoua. Umenielewa? Mwenye mpira wake, mwenye ufalme wake. Kwa sasa hivi Afrika ukizungumza lazima uzungumze pia Pacome Zouzoua. Tanzania ukisema ligi yetu inaonekana ina hadhi au icon yake iko kwa Pacome Zouzoua. Atunabisha nini sasa hapa? Pacome Zouzoua ndo anaileta mvuto kwenye ligi.
Wengine wote hapana.
Wewe unamuona nani?
Ahua namuona Ahua.
Muondoe, ngoja sikiliza wewe, acha mambo yako, tema mate chini na wewe.
Kwa nini teme mate?
Tena mapema sikiliza. Yaani leo hii asingekuwepo Pacome Zouzoua kwenye ligi yetu, sidhani kama kuna mtu angeweza kushawishika kwanza kuangalia hii ligi yetu.
Ah, bwana. Kwa hiyo ukiachana kwamba ni mchezaji lakini pia ni kivutio cha ligi.
Ni kivutio cha ligi. Ni kivutio cha ligi. Umenielewa? Yaani Pacome Zouzoua ilistahili watu wanavyokuja kuangalia mechi za Yanga, anacheza na timu yeyote. Kiingilio tena anapendekeza kipewe juu.
Sasa kama Pacome kivutio, alafu ni performance mzuri, alafu pia ni mtu ambaye ana hadhi ya juu, kwa nini mlikubali kuingia bure? Si mlienda bure yenyewe Yanga, kwa nini msingegoma mkalipa kwa sababu mna mchezaji ambaye ana quality ya namna hiyo?
GSM unamjua?
Namfahamu vizuri.
Unajua kazi ya GSM? Nakuuliza.
Tanzania hii nani anamfikia utajiri kwa GSM?
Ndugu yangu, Hujafuatilia?
Nakuuliza.
Hujafuatilia risiti ya utajiri?
Tanzania hii
Hujafuatilia rekodi ya utajiri?
Ya utajiri nani?
Ile top 10 hujaifuatilia?
GSM sio mtu wa magazeti. Lazima mjue mtu kutofautisha.
Magazeti ni nini kwani?
Sikiliza, sikiliza.
Magazeti yanaleta habari bwana Uchebe.
Sikiliza, nisikilizeni basi. Kuna tajiri ambaye anataka kuwa kwenye peji za magazeti. Kuna tajiri yeye anafanya kwa vitendo, wote tunaona. Umenielewa?
Kwani peji hizo anawashawishi kwamba wamwandike wao ama rekodi zinatolewa kulingana na uchambuzi wao?
Kwani mimi nikilipia hela siwezi kuandikwa kwenye gazeti?
Unaamini kwamba Mohamed pia ili aandikwe?
Yes, yeah. Sasa wewe unabisha nini? Umenielewa? Kuna matajiri gwiji wao wajui, lakini hata kwenye gazeti moja hajaiandika. Umenielewa? Forbes kama wewe tu, kama SDK, Bwana Uchebe, nataka taarifa zako. Upo tayari taarifa zako niziweke public watu wazione? Mimi nikikubali si unazipeleka? Mimi nikikataa
Haziendi.
ndio GSM.
Turudi kwa Yanga. Mmeshinda mechi nyumbani. Taarifa zimetoka juzi, nimeona JS Kabylie kule uwanja umeisha. Yaani wachezaji, I mean mashabiki wamenunua tiketi zote zimeisha. Maana yake mnadumbukia kwenye dimba ambalo mashabiki wanajaa uwanja mzima. Halafu mnajua vibe la Waarabu inavyokuwaga kule ugenini. Matumaini yako kama mwana Yanga, kikosi chako ambavyo umekiona performance yake ya kwanza katika dimba la New Amani pale Zanzibar na ambacho mnakwenda kukutana nacho, ni kipi hasa ambacho unakitarajia kukiona?
Kama nimemfunga AS FAR Rabat ambaye mwenye rekodi kubwa, amecheza mechi takriban miezi 11 bila kupoteza mchezo wa aina yoyote, iwe ligi ya ndani iwe mashindano ya Afrika hii, miezi 11 bila kupoteza hata moja.
11 mechi hata moja.
Mimi nimemchapa.
Lakini wanasema mlitoka suluhu pale kwamba walibinyabinya pale hivi, goli ilikuwa ni 1-1.
Yanga. Kwani alishaizulumiwa mara ngapi? Mbona hajawahi zungumza mtu?
Kwa hiyo lakini unakubali ni dhuluma hiyo.
Ngoja sikiliza, nakuuliza wewe, Yanga amewahi dhulumiwa mara ngapi na nani aliwahi badilisha hayo matokeo?
Ninachotaka sasa tukubaliane kwamba kumbe uliamini ilikuwa ni goli lakini ikadhulumiwa pia.
Mimi nakuuliza swali, Yanga amedhulumiwa mara ngapi na nani amebadilisha ile matokeo?
Huenda sijakumbuka, labda utupe rekodi hiyo.
Yanga na Mamelodi nilidhulumiwa, ilibadilika?
Haikubadilika.
Yanga na MC Alger hapa nimenyimwa penalty, ilibadilika?
Nilichotaka tu ni bwana Uchebe uthibitishe.
Taratibu taratibu. Yanga na MC Alger hapa nimenyimwa penalty, ilibadili matokeo? Nakuuliza, ilibadili matokeo?
Haikubadilisha.
Yanga na National Real mimi nimefungwa National Real ananifunga goli la offside kwake makundi hiyo, ilibadilisha matokeo?
Haikubadilisha.
Ila nilichoambiwa, unavyodhulumiwa ndio unakuwa. Ukitaka kuwa mkubwa lazima upitie vigingi. Kwa hiyo kama AS FAR Rabat anataka kuwa mkubwa lazima apitie vigingi.
Ni mkubwa tayari yule.
Yanga tushavuka huko, umenielewa?
Kwenye kudhulumia mshavuka.
Tushavuka. Hakuna tajiri duniani ambaye hajadhulumu.
Lakini unakiri kwamba pale kulikuwa kuna dhuluma.
Nasema hivi, hakuna tajiri duniani ambaye hajadhulumu.
Nataka uthibitishe sasa bwana Uchebe kwamba pale kulikuwa na goli.
Nasema hivi, hakuna tajiri au mtu aliyefanikiwa hajadhulumu.
Tuthibitishe sasa.
Yanga alishinda, wote mliona. Yanga alishinda,
Lakini wao walifunga. Tukubaliane na hilo pia.
wewe uliona goli?
Kwa uchambuzi niliona.
Nakuuliza, uliona goli?
Kwa uchambuzi niliona baada ya picha za marejeo.
Wewe na refa nani alikuwa karibu ya ile tukio?
Mimi nimeangalia kwenye marudio.
Nakuuliza wewe. Wewe na refa nani alikuwa karibu na ile tukio?
Bwana Uchebe, huu sio mdahalo. Nataka nione kama unathibitisha kwamba ilikuwa ni offside ama haikuwa offside.
Yes, ndio jibu la mwisho hilo, ndio jibu sahihi.
Kwamba haikuwa offside.
Ilikuwa offside.
Haya, unakwenda kukutana na JS Kabylie kwenye dimba lao kule ni wanapaita Shimoni. Mashabiki ni wengi zaidi, lakini pia namna ambavyo wana I mean Hawa Waarabu wanavyokuwa wanashangilia ni tofauti na kwetu. Ndio maana tunaona hata kwenye ile mechi yenu ya kwanza ya tarehe 22 pale kwenye dimba la New Amani kulikuwa na fujo nyingi sana. Wale jamaa licha ya kwamba wanacheza mpira, lakini pia wanajua fujo, wanajua kuwahadaa mashabiki na wachezaji kiujumla. Unaona mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo kwanza utakuwa mzuri. Ile ni New Amani Complex nyingine ambayo sisi hapa tuliita Guantanamo Bay, gereza kuu. Yaani hili gereza lina mlango mmoja tu wa kuingia. Ukiona unatoka ujue wewe maisha yako yamebadilika, sio mfungwa tena. Umenielewa? Sasa mimi nataka niwaambie, Algeria sisi ni nyumbani.
Algeria,
Home, Algeria sisi ni nyumbani, home is home.
home is home.
Yes. Kwa hiyo tumerejea nyumbani. Ondoka kubisha.
Asibishi mimi nakuangalia.
Yose Mwarija nimecheza naye fainali. Mimi nakosa ubingwa kwa kanuni. Nilimpigia wapi? Alikuwa Morocco. Alikuwa Tunisia, anakwambia
Lakini ya juzi sio ya jana. Ya juzi sio ya jana bwana Uchebe.
home is home. Yanga hatuna ugeni sehemu yoyote ile. Na uambieni watu, Yanga Algeria tuna matawi. Umenielewa?
Algeria
Tuna matawi. Tuna wanachama wanaolipia ada ya wanachama ya Yanga kutoka Algeria.
ya Yanga. Ya Yanga kutoka Algeria. Kubwa hii bwana Uchebe ujue.
Sasa unabisha. Home is home. Sisi ile ni ardhi ya nyumbani. Wao kama wataona wako ugenini, sisi tuko nyumbani.
Ushindi ni uhakika.
Sasa nani atatuzuia?
Mwanzo mlikuwa mnasema baada ya ile mechi ya KMC dhidi ya Yanga, baada ya Boyeli kufunga magoli mawili kama sikosei, watu walisema ubora sasa wa Dube umepotea kabisa, na wakatamani Dube pengine amwachie Boyeli nafasi ya ushambuliaji. Lakini baada ya kufunga goli moja hili kwenye mechi hii kubwa ya klabu bingwa, tayari maua yameanza, pambizo zimeanza. Maana yake ni kama hamna msimamo hivi, hamwamini kati ya Boyeli na Dube nani bora zaidi?
Nitakuwa sijui kama nakosea au napatia. Unajua watu wanashindwa kutofautisha rangi ya pilipili na nyanya, kwa sababu zote ni nyekundu. Unasema nyanya unaita pilipili na pilipili unaita nyanya.
Ukimaanisha nini?
Umenielewa? Nimeshawaambia sana, ubora wa Andy Boyeli na ubora wa Prince Dube Mpumelelo ni vitu viwili tofauti. Prince Dube Mpumelelo anapokuwepo uwanjani, mchango wake ni mkubwa kuliko. Simdharau au simsemi vibaya Andy Boyeli. Andy Boyeli anajua, lakini hawezi kufikia ubora wa Prince Dube Mpumelelo.
Ya kwenu tena hayo.
Mimi sikatai, wote si wachezaji wa Yanga. Umenielewa? Ila Andy Boyeli angeenda kwenye vilabu vingine, hakuna mtu anaweza kufikia ubora wa Andy Boyeli.
Ila akiwa Yanga
Hawezi kufikia ubora wa Prince Dube Mpumelelo. Hiyo lazima tukubaliane. Hiyo lazima tukubaliane. Prince Dube Mpumelelo anaweza akakuofa pande zote mbili, akaenda akacheza, kwa maana upande wa kushoto na kulia, akarudi akacheza katikati, akarudi timu inashambuliwa, akarudi kushambulia. Timu iko katikati, utamkuta kila eneo Prince Dube Mpumelelo utamuona, ila watu wana focus, akikosa nafasi ndo anamjaji, ila anaposaidia timu inapokuwa katika wakati mgumu, hakuna mtu anayezungumza, hakuna mtu anayezungumza. Kwa lazima ujue kutofautisha. Yule Andy Boyeli ni second striker, mtu anayelani kwenye hole number 9, anasubiri apikiwe vyakula vyote vimeshapikwa, yeye hale, ndio utafaidi uzuri wa nani? Andy Boyeli. Lakini Prince Dube Mpumelelo anaweza akatumika kama kiungo, umenielewa? Anaweza akatumika kama figa, akatumika kama chungu, akatumika kama maji. Sio, umenielewa mwandishi?
Kupata vizuri.
Kwa kuna vitu viwili tofauti hapo, watu lazima wajue kutofautisha.